Baadhi ya kina mama kutoka eneo la Marura huko Laikipia Mashariki wameanza kujihusisha na utengenezaji wa matofali kama mojawapo ya njia za kujitafutia riziki. Wanasema wamechukua hatua hiyo baada ya waume wao kutelekeza majukumu ya familia na kujitosa katika unywaji wa pombe haramu, jambo ambalo limewaacha wanawake na majukumu yote ya malezi na kuendeleza familia zao. Wakitumia mashine ambayo walipewa na shirika moja lisilo la serikali, akina mama hao wameeleza jinsi wanavyokutana mara kadhaa kwa wiki na kutengeneza matofali.
Kwa sababu wakati tunaenda kujenga, tulikuwa tunajenga nyumba za Habitat za wale watu hawajiwezi, na tulikuwa tunalipwa pesa. Kwa hivyo tulikuwa tunajisaidia, tunasaidia watoto wetu wakasoma, tukasaidia manyumba yetu, tukakuwa na starehe ya kukaa. Yani wakati wa kukaa manyumba kunahitaji chakula, kunahitaji mavazi, kunahitaji vitu mingi. Kwa hivyo hiyo pesa ilikuwa inatusaidia sana na tukafurahia hii kazi.
Mwanaume mmoja saa zingine hii kitu inaweza kuwa imeharibika kidogo, na huyo mwanaume naye anajaribu kuangalia kama hii mashini inaendelea vizuri, na sisi tunaendelea kufanya kazi na yeye, kwa sababu hata yeye ako na jukumu.
Na serikali ningewasihi watununulie hata kama ni mashini hii ya hydroform. Inatumia nini, diesel, sijui inatumia diesel au inatumia nini, lakini hiyo ni hisia kufanya nayo kushida hii, kwa sababu hii unatumia nguvu nyingi na wakati mwingi, lakini hiyo ya hydroform ni hizi inatumia muda mfupi kutengeneza mawe nyingi. Nashukuru.